Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji, hamjambo. Karibu ni wapashe yale ambayo yametendeka, lakini kwanza kabisa naomba tuweze kufumba macho tuombe. Mwenyezi Mungu uliye juu mbinguni, twaja mbele zako asubuhi ya leo, tukurudishia ni shukrani kwa sababu uliweza ama umeweza kutulinda tangia tulipoachana hapo jana. Angalia Mwenyezi Mungu, tunapoenda kuianza siku ya leo, tunaomba uweze kuibariki. Tumeweza kuikabidhi mikononi mwako wale wote ambao ni wagonjwa. Tunakuomba Mwenyezi Mungu uweze kushusha dawa yako ili waweze kupona. Marafiki zetu ambao wapo nje ya nje ya taifa letu la Kenya, tunawaombea uweze kuwajaza na Roho Mtakatifu pamoja na uweze kuwalinda wanakotembea. Mwenyezi Mungu, siku ya leo tumeweza kuileta mbele yako tukiwa na imani kwamba itakuwa ya kufana. Nimeomba machache katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, amina. So wapenzi watazamaji, ninaomba niweze kukupitisha yale ambayo yameweza kutendeka na yale ambayo yaliweza kutendeka katika taifa letu la Kenya. Jinsi ambavyo mnakumbuka, siku ya Jumapili tarehe 3 mwezi ni wa Agasti mwaka 2025, taifa letu la Kenya lilikuwa linacheza mchezo wake wa kwanza upande wa Kasarani, mahala ambapo tuliweza kuibuka washindi dhidi ya Congo. So kipindi ambapo tuliweza kuibuka mshindi, by the way, mchezaji wa Shabana ndiye aliweza kufunga bao lile. By the way, mchezaji wa Shabana ndiye aliweza kufunga bao lile ambalo liliweza kuipatia Kenya ukombozi ama liliweza kuipatia Kenya ushindi. So popote mchezaji yule alipo, tunamshukuru kwa kuweza kuokoa Kenya. So kipindi ambapo palikuwa na mechi, rais pamoja na viongozi mbalimbali waliweza kufika pale, lakini kioja kiliweza kutukia mahala ambapo kuna viongozi ambao waliweza kufukuzwa na walinzi wa rais. Hao ndio tunataka kuweza kuangazia, tuone mbona waliweza kufukuzwa. Number 1, Karen Nyamu, seneta mteule wa chama cha UDA, wakiwa wameandamana na mume wake gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika Somebody Mburu, waliweza kufukuzwa wasije wakapitia katika lango la presidential entrance. Unajua katika hizi functions kubwa kubwa kuna mahala ambapo viongozi wa VIP wanapitia, kuna viongozi wa kawaida mahala ambapo wanapitia, na pamoja na kuna mahala ambapo wananchi wanapitia. So viongozi hawa wakaenda kupitia mahala ambapo rais anapitia, kaambiwa nyosha mkono, potea. Karen Nyamu hakuamini. Mume wake gavana wa kaunti ya Nakuru Somebody Mburu hakuamini walipokuwa wanafukuzwa na walinzi wa rais. Kiongozi mwingine mwenye aliweza kufukuzwa kama mbwa mpaka akaweza kujionea aibu, Wakenya walikuwa wanamcheka, ni msemaji wa serikali Isaac Mwaura, government spokesperson. So hey, viongozi hawa. So government spokesperson yeye akashuka kutoka kwa gari, anatembea majestically kwa red carpet akipita kwa presidential entrance. Alipofika pale mbele akaambiwa, baba, tunajua wewe ni msemaji wa serikali, tunajua wewe ni government spokesperson, Lakini hapa haupiti. Pita mahala ambapo viongozi wengine wanapita. Alifukuzwa, akasimama, akaangalia, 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 akajionea aibu, Wakenya wanamcheka. Yaani mpaka akajiuliza maswali, yaani mpaka msemaji wa serikali anafukuzwa kama mbwa. Na here is the tape. Hiyo siku ya Jumapili tarehe 3 mwezi wa Agosti mwaka 2025 ilikuwa ni siku ya visanga. Sio hao peke yao ndio waliweza kufukuzwa. Raila Odinga alikuwa ameandamana na mwanae huyu ambaye ni nominated MP kuelekea upande wa East African Legislative Assembly, Winnie Odinga, pamoja na huyu Kasmuel McOure Kasaliti mwenye aliweza kusaliti vijana wa Gen Z akaingia upande wa Raila Odinga, licha kwamba waliweza kuteseka na vijana wa Gen Z wakitafuta ukombozi taifa letu la Kenya, tuweze kuacha kutumia pesa vibaya, ufisadi uweze kuisha, mauaji yaweze kuisha, pamoja na utekaji nyara. So Raila Odinga walikuwa wanaandamana na mtoto wake Winnie Odinga pamoja na Kasmuel McOure, wanatembea kwa presidential red carpet wakipitia presidential entrance wakiingia upande wa Kasarani. Mnaelewa Raila Odinga ni kiongozi mkubwa, hata akina Gachagua ni kiongozi mkubwa, so akaachwa yeye akapita presidential. Wale ambao wanalinda rais wakamwacha akapita na mtoto wake Winnie akapita, lakini wakamfukuza bwana Kasmuel McOure. Iliweza kubidi Raila Odinga akaingilia kati, ndiposa presidential escort wakamwacha mtu ambaye anaitwa Kasmuel McOure akapita. So mbona viongozi hawa walikuwa wanafukuzwa? Kama wewe ni mgeni na kuomba uweze kupiga subscription tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Number one, kitu ambacho unapaswa kujua, wale ambao ni walinzi wa rais, mahala popote ambapo rais yupo panapaswa kuweza kuchungwa na walinzi mbalimbali, kwa sababu sio watu wote ndio wanaaminika. So wale ambao ni walinzi wa rais, they do not even trust watoto wa rais, hawawaamini hata watoto wa rais. So maisha ya rais yanakuja kwanza, alafu maisha ya watoto wa rais na familia yake yanakuja baadaye. So this presidential escort pamoja na wale ambao wanamlinda rais, they do not even trust the president's kids, and that is the reason as to why Unaona, licha kwamba hawa viongozi na wa serikali, licha kwamba ni viongozi ambao wanamtetea William Ruto kila siku, kama vile Karen Nyamu, kama vile msemaji wa serikali Isaac Mwaura, kama vile unaona Mokore ni mtu wa karibu wake Raila Odinga, pamoja na Somebody Mburu ni mume wake Susan Kihika, ambaye wanajaribu kuweza kumzamisha Rigathi Gachagua na kuweza kumpigia kampeni Rais William Ruto, licha kwamba ni watu wa karibu wa Rais Ruto. The presidential escorts hawatakangi ujinga kama huo, hawatambui maneno kama hayo, wanamjua tu rais peke yake. Maisha ya rais ndio wanachunga, hawakuambiwa waweza kupeana nafasi kuelekea kwa viongozi wa UDA. Namba 2, kuna kitu ambacho viongozi hawa wanasahau kwamba urafiki wa rais na wao unaishia pale pale mahala ambapo walikuwa wanazungumzia, lakini rais akisonga kwenda pale hawana urafiki. So hata rais anaweza akajaribu kuambia walinzi wake, hebu achilia hao watu, ila hana uamuzi. Watu ambao wako na uamuzi ni wale ambao wanamlinda. So kitu ambacho hawa viongozi wanasahau ni kwamba kuna utofauti wa kazi na urafiki. Unanielewa? Kuna utofauti wa kazi na rais, ama kuna utofauti wa kazi na urafiki. So presidential escort walikuwa kwenye kazi yao, wanatekeleza kazi yao ambayo wamepewa. Hawangeacha kazi yao ambao wamepewa na ndio wanalipiwa waende kufanya nini? Waende kuwasikiliza hawa viongozi. Karen Nyamu hakuamini. Mtu mwenye anaitwa msemaji wa serikali hakuamini, aliweza kujionea aibu vibaya sana. Kuna kitu kingine ambacho kiliweza kufanya wakafukuzwa. Ukiangalia mahala kama pale Kasarani, mahala ambapo mechi ilikuwa, ni mahala ambapo Wakenya wengi, watu mbalimbali, sambuli ya watu mbalimbali walikuwa. So lazima hawa walinzi waweze kuchunga ni nani ambaye anapita hapa. Hata kiongozi anaweza akapewa kilipuzi aweza kupita nacho kuelekea kwa viongozi ambapo, kuelekea kwa mahala ambapo rais yupo. Niliweza kuona kipindi kimoja Ethiopia, mtu fulani aliweza ilikuwa Ethiopia ama Egypt, alichomoka katikati ya viongozi na akaenda na kisu akamdunga rais wa Egypt. So hawa watu ambao wanamchunga rais, they do not trust anybody. Na ukiweza kuangalia mahala pale ilikuwa ni mechi, watu wengi wanafika. So lazima waweze kukagua waone ni nani ambaye anapita, asije akapita na silaha hatari. Hizo ndizo sababu ambazo ziliweza kufanya viongozi hawa wakanyimwa nafasi licha kwamba ni marafiki wake Rais William Ruto. Unaweza ukawaambia nini Isaac Mwaura, Karen Nyamu pamoja na Somebody Mburu na Kassim Mokore? Sema nasi na rejea na mingi tena zaidi. Mwenyezi Mungu awabariki. Mimi ni Mr. Eagle Ezra.